Anasema anaitwa Manyinga. Mwanamke na mwanaume wamefariki, je, majeneza mawili kuyaweka pamoja na kuyasalia ni sahihi?
Alhamdulillah, inafaa hata jeneza 10, lakini nitakiwa utangulize mwanaume, mwanamke weke nyuma yake. Lakini mwanamke yani mume sio anakaa hivi kichwa hapa, nitakiwa mwanamke ulete mbele. Yani mfano Sheikh Mrisho, huyu mwanamke
Ndio. Ndio.
simona, uweke hivi,
Aha. Aha.
unasimama hapa. Mtume kama anasalia kumsalia mwanamke, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimama kama yuko pamoja, mwanamke lazima atangulie.
Kwa huyu wa mbele
Mtume alikuwa kama anasalia jeneza, mwanamke alikuwa hasimami kichwani, anasimama katikati kiuno.
Hapo katikati.
Lakini kama anamsalia mwanamume anasimama kichwani. Sasa wewe kama unasimama kichwa mwanamume na yeye yuko hapa, huwezi kupata.
Ndio.
Ima yeye mbeleke mbele na kichwa mwanamume na wewe inalingana na kiuno ya mwanamke, au mlete mwanamke mbele, simela vizuri mbele, alafu simama kiuno ya mwanamke kichwa.
Aha. Ndio. Na kichwa.
Lakini bora alete mwanamume mbele, mwanamke atangulize hivi.
Sawa sawa.
Hii ambayo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naeleweka vizuri.
Kifupi, inafaa kumsalia jeneza mwanamke kina mama na wanaume.
Zaidi ya mmoja.